Miongoni mwa haki za mzazi, aidha wa kiume ama wa kike, tukianza hasa katika upande wa mzazi wa kiume, miongoni mwa haki ambazo anatakiwa kuzifanya kwa mwanaye ni kuhakikisha kwamba anamtafuta mama aliyekuwa bora kwa mtoto wake ama kwa watoto wake. Lakini ndivyo hivyo hivyo ni jukumu la kila mwanamke kumtafuta baba ambaye kwamba atakuwa bora kwa kizazi chake. Hizo ni haki za watu wawili hawa, baba na mama, kwa mtoto. Lakini haki haziishii hapo tu, bali kuna mambo ambayo kwamba ni makubwa sana ambayo yanaambatana katika malezi ya kumlea kijana huyu. Kumlea kijana, kuhakikisha anatulia katika njia ile ya sawasawa ni jukumu lako, kama ambavyo ulikuwa una jukumu la kumtafuta baba bora wa kwa ajili ya watoto wako, kizazi chako, na ndivyo hivyo hivyo kama ulivyokuwa una wajibu na jukumu la kumtafuta mama bora kwa ajili ya wazazi, kwa ajili ya watoto wako, kizazi chako, basi ndivyo hivyo hivyo una wajibu wa kumlea huyu kijana aje kuwa bora kwa watu wengine na kuja kuwa bora kwako. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa njia ya mjumlisho, njia ambayo kwamba ina ujumuisho wa mambo mengi sana ambayo kwamba yatamlea vizuri kijana wako, kisha akaja kukufaa wewe na akaja kuwafaa watu wengine. Kwa ufupi tunaweza tukasema utakuwa umezaa kilichokuwa chema kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, endapo utakapoyashika haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ali, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anasema: adibu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni adabu, wafundisheni mwenendo mwema watoto wenu dhidi ya mambo matatu. Adabu, tunaposema adabu, neno adabu maana yake nini? Neno adabu linatokana hasa katika neno la Kiarabu ambalo linasemwa maaduba, na maana yake ni kama vile kukusanyika watu katika meza kwa ule mlo wa pamoja, au meza ambayo imesheheni aina mbalimbali ya vyakula. Lakini tunaposema sisi katika istilahi yetu na maana ya kidini, tunaposema adabu maana yake ni mjumuisho wa mambo yote ya kheri, ikiwemo adabu njema, ikiwemo tabia nzuri, ikiwemo kuwa na utu na ubinadamu. Yote hayo yanajumuishwa kuitwa adabu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sehemu ambazo ndilo chimbuko la adabu njema ya kuweza kuwasomesha au kuwafundisha watoto wetu. Mtume anasema mambo makubwa matatu: adibu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu adabu, wawe na mwenendo mzuri katika mambo matatu. Jambo la kwanza, hubbi nabiyikum, kwanza kumpenda mtume wenu. Kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja katika njia sahihi za kumfundisha mtoto wako adabu. Ajabu iliyoje, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume ambaye ni kiigizo katika kila umri aliyokuwa nao binadamu wa sasa hivi, katika kila hali ya maisha aliyokuwa nao binadamu wa sasa hivi, hana ambalo atakalolikosa. Lau kama utasoma vizuri sira yake, utawasomesha watoto wako vizuri sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi alikuwa anaishi na watu, vipi huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mwaminifu mno, kiasi wale wanaotaka kumuua wamemzunguka nyumba yake, lakini hakuweza kusema kwa sababu hawa washanipa amana zao niwashikie ama niwahifadhie, kwa kuwa na lengo la kuniua, na mimi sasa niondoke na mali hizi, na niondoke na mali hizi, niondoke na hizi mambo mbalimbali ambayo wamenipa mimi kuwa kama ndio benki yao. Lakini alichokifanya, akamwacha ndugu yake Saidina Ali na kumpa maagizo kwamba kitu fulani ni cha fulani, mrudishie fulani fulani. Na si ajabu ikawa wale wenyewe walikuwa ndo katika hao waliojumuika nje kwa ajili ya kumua yeye. Ni wazi Mtume anatuonesha amana. Lakini kuna mambo mengi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata alivyolelewa na ami yake, ikiwa yeye ni mtoto yatima, ami yake haikuwa sababu ya kuwa eti ana mzigo kwa sababu ana mtoto mwingine kamuongeza katika familia yake, na ilhali yeye ni maskini, bali Mtume anaelezwa alikuwa ni mwenye kukinai bima qasamahu Allah, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemgawia. Kama atapata tonge mbili, wala haleti malalamiko labda kumsumbua ami yake, sishibi, sifanyi vipi. Alikuwa ni marudhia, anaridhia katika kila jambo. Lao watoto wetu tutawasomesha mtiririko mzuri wa habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watampenda. Kisha wakishampenda, bila shaka watamfuata. Katika kumfuata ndo kuna haya ambayo kwamba ya kujifundisha uaminifu, Ya kujifundisha adabu njema na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ukimtaka mtoto wako awe na adabu sahihi, basi kwanza mfundishe kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ili ampende, si kwa kumwambia tu mpende Mtume, la sivyo nitakuchapa, la, si njia ya kumfanya ampende Mtume, kwa sababu mapenzi ni hisia, na wakati mwingine ili ukipende kitu ukisikie habari yake. Hivyo basi, ili watoto wetu wampende Mtume Muhammad, tuna haki ya kusoma historia yake, tuna haki ya kuwasomesha watoto wetu ama kizazi chetu historia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu ambao wamekwenda mbio katika kuieneza dini hii, watu ambao walifanya kila aina ya namna nzuri kabisa kuhakikisha dini hii imefikia mbali, japo baadhi waliopotoka ambao wametajwa katika Qur'ani kama vile Abu Lahabi, lakini wengi wao walikuwa ni watu wema, na hivyo kuwapenda wao, kushikamana nao basi ni jambo zuri sana. Kwa hiyo watoto wetu pia inapaswa tuwafundishe hili ambalo kwamba ni jambo tukufu, ni miongoni mwa mambo ambayo yatawafundisha adabu, yatawasomesha mienendo mizuri ya namna gani wanaweza kupita, na matokeo yakaja kurudi kwako wewe mwenyewe. Lakini jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa qira'atul Qur'an, pamoja na kuwasomesha kusoma Qur'ani. Qur'ani ni msingi ambao ndani yake umeweka mambo mengi sana katika kuhusiana na binadamu vipi aishi. Ndiyo msingi katika kila namna ya jambo lako unalolifanya, aidha biashara, aidha unaamiliana na watu, ndoa na vitu kama hivyo, msingi wake ni katika Qur'ani. Unatizama Qur'ani inaamuru nini? Kwani Qur'ani imesemaje kuhusiana na biashara ya namna hii? Qur'ani imesemaje kuhusiana na vitu kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa watoto wetu wakisoma Qur'ani, na si kuisoma tu kule kuisoma kwa kuidurusu ikawa imetosheleza, la, bali waisome na mafundisho yake, nini anakitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lipi basi walifuate katika maisha yao. Watajifundisha katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kwamba amehukumu Mola wako na kuandikwa kabisa katika kalamu ambayo kwamba ishakushakauka wino wake kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, lakini kuhusu wazazi wawili muwafanyie ihsani, muwafanyie wema. Haya ni miongoni tu mwa mafundisho yanayopatikana katika Qur'ani. Mwanao atakuwa na adabu ya kujua nini maana ya wazee, nini maana ya wazazi, kwa sababu umemsomesha Qur'ani ile kusoma, lakini pia na maana. Na inawezekana ikawa wewe mwenyewe huna muda wa kumsomesha mwanao Qur'ani na unafahamu kuwa ni muhimu. Ni moja ya njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha za kuwafundisha watoto wetu adabu njema. Basi nenda pahala au mtafute mtu ambaye kwamba unajua huyu ni mwalimu, tena mwalimu ambaye kwamba atakuwa sahihi wa kumsomesha mwanangu, wa kumpitisha katika mapito yaliyokuwa bora ya Qur'ani. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa matatu. Kama ukishikamana nayo haya, ukiyashikilia vizuri, basi bila ya shaka mtoto wako atakuwa na adabu. Inawezekana ulikuwa ukijiuliza kabla ya leo, utumie njia gani hasa za kumfanya mtoto wako awe na adabu? Njia ni kumfundisha kumpenda Mtume, kuwapenda jamaa zake na kuisoma Qur'ani. Ama kumpenda Mtume, tukaeleza njia rahisi ni kusomeshwa wale watoto wakaijua historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itawaathiri. Na mifano halisi ipo kama vile Ummu Abdurrahman ibn Auf ambaye alikuwa akiitwa Shafa, mama yake sahaba Abdurrahman ibn Auf ambaye kwamba ni miongoni mwa waliobashiriwa pepo. Mama yake alikuwa akiitwa Shafa ambaye ndio alikuwa mkunga aliyempokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazaliwa na mama yake. Sasa mama huyu hakuacha kuwa akisimulia mara kwa mara habari za uzao wa Mtume, yale yaliyotokea kipekee, kiasi miongoni mwa mambo yaliyopatikana ni watoto wake kuweza kumkubali kwa haraka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kumfuata, kwa sababu habari walikuwa wakizisikia za mambo ya ajabu tangu wakati wapo wadogo kwa mama yao akizieleza na kusimulia.
Hiyo ni faida tu ambayo inapatikana lau kama tutakuwa tunawaeleza watoto wetu habari za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kunasibisha hasa na kipindi hiki, iwe ndiyo sababu tu, lakini si suala la kipindi maalum kuwa tunasoma habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam au kukusanyika kwa ajili ya kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni nani, amekuja kwa jambo lipi, lipi katuletea, lipi tuondoke nalo, ikawa kwa kipindi kifupi au kwa wakati maalum, bali hiyo ni jambo endelevu. Kwa hakika itakuwa ni sababu ya watoto wetu kuwa na adabu. Na wanawachuoni kadhaa ambao kwamba wakaja kueleza umuhimu wa adabu ni upi. Kama miongoni mwa maimamu, Imamu Zakaria aliwahi kusema kwamba sisi tunahitaji sana adabu kuliko kitu, tunahitaji sana kusoma adabu kuliko kitu kingine chochote, pale alipotoa mfano kwa kusema kwamba mtu kuwa na elimu pasina kuwa na adabu ni sawa huyo mtu kutaka kuwa na moto halafu ilhali hana kuni. Maana yake adabu ni kitu muhimu sana ambacho lazima kiwepo, tena kiambatane na ujuzi, kiambatane na knowledge. Na ndio maana mwanzo imetangulia kwamba wafundisheni watoto wenu adabu kwa mambo matatu. Kwanza, kumpenda mtume wenu, maanake ni adabu hiyo. Miongoni mwa adabu ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kusoma Qur'ani maanake pia ni adabu, lakini kimetajwa kitu kinachoitwa kusoma. Maana yake adabu na kusoma ni vitu vinavyoambatana. Kwa hiyo mtu akiwa na knowledge lakini hana adabu ni sawa na kuwa anataka moto ilhali hana kuni. Ndivyo hivyo hivyo mtu kuwa nayo adabu nzuri sahihi, mtoto mzuri mwema, lakini hana adabu. Yeye amefundishwa labda hichi kibaya hichi kibaya, lakini hana adabu, hajapitishiwa namna nzuri ya kufundishiwa adabu. Pale pale Mtume aliposema kwamba wa qira'atul Qur'an, na kusoma Qur'ani, maana yake wakitoa Qur'ani pia anatakiwa asome na mambo mengineyo ya msingi mazuri. Lau kama atakuwa na adabu pasina kuwa na elimu, ni sawa kuwa roho bila ya kiwiliwili. Maana yake roho ni kitu ambacho cha muhimu kila mmoja awe nacho. Ndio maana adabu ikamithilishwa na roho. Lakini elimu ni kiwiliwili, maana yake huwezi kuwa na roho tu kisha ukafanya mambo mengine hayo ya kikawaida, aidha kugusa vitu na kufanya vitu kama hivyo, kuwafikishia watu habari, itakuwa ni namna ngumu sana. Na ndio maana unahitaji kiwiliwili ambacho ni knowledge. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na adabu, lakini pia tunapaswa kuwa na ujuzi. Na katika adabu ndio kitu kikubwa zaidi, na kwa kupitia hicho kitu cha adabu tutapata elimu ambayo itakayokuja kutufaa. Lakini hasa mambo matatu: kumpenda Mtume, kuwapenda jamaa zake na kuisoma Qur'an. Qur'ani ambacho ni kitabu, lau kama mtu atakishikilia vizuri, basi kitakuja kumfaa na kuja kumsababishia kuwa kupata kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake mwenyewe Jalla Jalalu. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu mpaka mwisho wa kipindi chetu cha leo.